Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wana wa Asafu, chukueni nafasi zenu. Mungu awabariki, kazi yenu ni njema. Hebu ongeza makofi tena kwa ajili ya wana wa Asafu. Jipigie tena mwenyewe makofi kwa kuwepo nyumbani kwa Bwana asubuhi ya leo. Mgeukie jirani yako mwambie karibu nyumbani kwa Baba. Mwambie tena kwa sauti, karibu nyumbani kwa Baba. Nataka tujifunze neno la Mungu kwa ufupi sana, kwa sababu leo tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana na ninaamini kabisa wamejiandaa. Amen. Hebu mwangalie rafiki yako au jirani yako usoni, mwambie bila shaka umejiandaa. Mwangalie usoni alafu mpe tabasamu alafu mwambie bila shaka umejiandaa. Sasa kabla hatujaenda kwenye kipindi cha meza ya Bwana, ninaomba nikukaribishe tena kwenye nyumba hii takatifu, nyumba ya ufufuo na uzima, mahali ambako Mungu anakaa. Mungu wa mbinguni anakaa mahali hapa, malaika watakatifu wapo mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, na Mungu Mwana yuko mahali hapa. Na kwa wewe mgeni ambaye umekuja kwa mara ya kwanza, haya makofi na vigelegele ni kwa ajili yako. Hebu tuwape makofi na vigelegele wageni wetu. Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni. Alafu mgeukie mtu wa kulia na kushoto, mwambie mahali hapa utapata raha sana. Mwambie tena, mahali hapa utapata raha sana. Alafu mwambie usitundike vinubi vyako. Somo letu la leo linaitwa usitundike vinubi vyako. Hebu mwangalie mwenzako usoni, mwambie usitundike vinubi vyako. Mwangalie tena, mkazie macho, mwambie usitundike vinubi vyako. Mwangalie tena, mwambie usitundike vinubi vyako. Mara hii bila kusmile, bila kucheka, mwangalie kwa macho makavu, mwambie usitundike vinubi vyako. Hilo ndio somo letu la leo. Kwa hiyo liandike somo letu la leo, usitundike vinubi vyako. Ukisha kuandika nisikie kelele kubwa ya amen. Mwangalie tena, mwambie usitundike vinubi vyako. Alafu andika somo letu kutoka kwenye kile kitabu cha Zaburi 137. Alafu watoto mjiandae, nitawapa nafasi baada ya muda kidogo. Nataka nianze na kile kitabu cha Zaburi sura ya 137. Somo letu usitundike vinubi vyako. Zaburi ya 137 mstari wa kwanza. Nitasoma mpaka pale Bwana atakaponisaidia. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Kando ya mito ya Babeli ndipo tulipoketi, tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Maneno haya yamenenwa kuhusu wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa utumwani kutoka katika nchi yao ya Israeli, kutoka kwenye nchi ambayo Mungu alikuwa amewapanda, wakapelekwa mpaka mji wa Babeli. Walipofika mji wa Babeli, Biblia inasema kuna nyakati wakawa wanamisi Sayuni. Wakawa wanajisikia ya kwamba hapa tulipo sio mahala sahihi. Wakawa wanajisikia kana kwamba tukiendelea kukaa hapa tutakufa. Lakini kwa nini walikuwa wanajisikia hivyo? Bila shaka kuna tabu walizokuwa wanazipata kwa kutokuwa Sayuni. Haleluya. Kitu ambacho kinanionyesha ya kwamba maisha ya watu huwa yanajaa tabu kama hawako mahali pale ambako Mungu amewapanda. Haleluya. Jambo ambalo linaashiria kwa wazi kabisa ya kwamba mtu ukiwa nje Ya eneo ambalo Mungu amekupanda utapata matatizo, utapata shida, utapata tabu, utapata huzuni. Lakini Biblia iko wazi. Kwenda kwao Babeli hao wana wa Israeli ilikuwa ni mpango wa Mungu wapelekwe utumwani. Kwa sababu kwenye kitabu cha Danieli inaelezea wazi kabisa ya kwamba Mungu aliwapeleka Babeli wale aliokuwa anawapenda, na wale waliobaki Israeli wakaachwa waangamie kwa upanga. Kwa kuna makundi mawili ya watu ambao wanawaza sisi tumebaki kwenye nchi ya ahadi kwa sababu sisi ni wazuri, lakini kumbe kwa Mungu ni kinyume. Wale ambao amewatoa akawapeleka Babeli ni wale ambao anawapenda, alafu wale waliobaki ni wale wakorofi wakorofi, wale ambao wametabiriwa wakaambiwa yatakuwepo mema wakati sio wakati wa mema, yatakuja mambo mazuri wakati sio mambo mazuri. Kwa hiyo hawa wanaonekana wamepelekwa kwenye nchi ya tabu, kwenye mapenzi ya Mungu mle mle, lakini kwenye nchi ya ugeni. Mungu anataka hao walioenda kwenye ugeni ndiyo awabariki. Na kwa neno la nabii Mungu akawaambia, mkienda huko Babeli, mkienda huko ugenini, jengeni nyumba muishi humo, toeni binti zenu waolewe, limeni mashamba mle matunda yake na mizabibu yake. Lakini yeti hawa watu walipofika sasa Babeli, wakakaa chini ya mto, wanasema kando ya mito ya Babeli, mito mbalimbali. Wakifika kwenye mito wanakwenda kuchota maji, badala ya kufanya jambo hilo wanakaa kando ya mto, wanasikitika, wanaanza kulia, wanawaza, jamani, tumeacha nchi kule ya ahadi. Mimi nataka nikwambie, na nina ujumbe asubuhi ya leo kwa ajili ya mtu mmoja ambaye umekata tamaa sana. Kuna mtu ambaye unajisikia moyo umechoka. Ninataka nikwambie, na nimetumwa na Mungu asubuhi ya leo nikwambie, safari bado, safari bado ndio kwanza imeanza. Lakini taarifa njema ni kwamba hata kama uko Babeli, pale pale Babeli ndio Mungu anataka uwe kwa wakati huu. Pale pale Babeli ndio Mungu amekupanda pale. Amekupanda pale sio kwa ajili ya siku moja, sio kwa ajili ya siku mbili, sio kwa ajili ya siku tatu. Kwa maisha yako yote utakuwepo pale mpaka siku utakaporudi mbinguni. Lakini taarifa njema ni kwamba Bwana atakubariki pale pale. Mungu atakuinua pale pale. Mungu atakushindia pale pale. Mungu atakuinua pale pale. Kukawa na njaa katika nchi ile ya Gerari. Akaazimia Isaka akasema, ngoja nitoke kwenye hii nchi niende Misri kwa sababu kuna chakula. Alipokuwa anawaza ahame kutoka Gerari aende Misri, Mungu akamtokea usiku ule ule akamwambia Isaka, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi hiyo uliopo sasa hivi, nami nitakubariki pale. Mungu akamwambia usiondoke. Kwa nini? Kwa sababu kuna baraka maalum ambako Mungu huwa anazileta mahala ambako paonekana ni pakavu sana. Huwa Mungu analeta baraka mahala ambako paonekana pamejaa majonzi. Mungu huwa analeta baraka mahala ambapo pameonekana panakatisha tamaa. Na mimi nataka nikwambie, na nina uhakika na neno hili, ya kwamba unapoona mambo yameanza kuwa magumu, yameanza kutaiti sana, wameanza kukusengenya sana, ujue breakthrough inakwenda kutokea. Sasa zile breakthrough huwa zinazuiwa na yale mambo magumu yanayokuja kwenye maisha. Mara magonjwa yanakuandama, mara masengenyo, mara mapigo, mara kufukuzwa, mara kukataliwa, mara kusemwa. Mimi nataka nikwambie, wajaposema sana, unajua usiku watalala, lakini wewe mchana, kesho yake asubuhi, amka, songa mbele. Akikuvuta mtu chini usiku akiwa amelala, akikuachia wewe, amka usonge mbele. Kwa nini? Paulo na Sila wako gerezani, wamefungwa katikati ya mikatale, wamefungwa kwenye chumba cha ndani. Ukiangalia hakuna tumaini ya kwamba watatoka. Wakavizia usiku wakati wengine wamelala, wakaanza mambo yao. Hakuna Mungu kama wewe. Wakawa wanaimba nyimbo za sifa. Unaweza, Unaweza, unaweza. Wakati wengine wamelala, wamesinzia. Mnapokuwa gerezani huwa kuna watu wa aina mbili. Sema eh. Kuna wale ambao wamekubaliana na matokeo na wako gerezani lakini wamelala fofofo. Walishajua nimehukumiwa miaka 30, wanasubiria miaka 30 iishi. Kwa hiyo wanalala gerezani kana kwamba wako nyumbani kwao. Alafu kuna wale wengine wakiingia gerezani hawajuagi jambo lingine, hawajuagi kupiga majeshi, hawajuagi kufanya lolote, wenyewe wanawasikiliza tu ambao angalau wana unafuu. Alafu kuna wale ambao wanajua na katika gereza hili pia Bwana aweza kuonekana, na katika mateso haya pia Bwana aweza kuonekana. Au huwa sio watu wengi sana. Au huwa kwenye gereza hata kama kuna watu 1000 wanatokea wako wawili tu. Wanatokea hao watu ni lazima wajue ya kwamba haya mambo yaliyonipata ni kwa ajili ya Bwana. Viboko nilivyopigwa ni kwa ajili ya Bwana. Masengenyo niliyoyapata ni kwa ajili ya Bwana. Wakiisha kujua hivyo, hata kama upepo unavuma, wanakuwa wenyewe wanaendelea tu. Acha upepo nao uvume, mimi nitakuabudu wewe, chanzo cha uhai wangu, na kuabudu. Acha giza nalo litande, na kuabudu. Usiku wa manane, usiku wa manane, walioridhika na mateso yao wamelala, ambao hawajaridhika lakini hawajui cha kufanya wanasikiliza. Kwa hiyo makundi matatu ya watu wako pamoja kwenye gereza hilo hilo. Wako wengine wamelala, wengine hawajui cha kufanya wanasikiliza. Mkiwa mnaongea mambo yenu mko wawili, bana, tutatokaje hapa? Wenyewe wanasikiliza na wenyewe hawajui watatokaje. Lakini wale ambao wanaelewa cha kufanya wakaanza kumsifu Mungu. Biblia inasema lakini Paulo na Sila usiku wa manane wakaanza kumsifu Bwana, wakaanza kumwimbia Mungu. Oh, wanaanza kuimba, wokovu tumeupata Calvary, uzima tumeupata Calvary. Sauti zao hazikuwa nzuri sana, lakini walikuwa wanaimba anyway. Sauti zao zilikuwa hazipendezi, lakini walikuwa wanaimba anyway. Watu wengine walikuwa wanawaza, mbona mnatusumbua, ni wakati wa usiku, lakini wakawa wanaimba anyway. Wengine wakawa wanawaza, au wajamaa wana furaha gani, wako gerezani kama sisi, mbona wao wanaimba? Wakawa wanaimba anyway. Walivyokoleza sana kuimba, Biblia inasema wakati wanaendelea kuimba, likaanza kama tikisiko kidogo kidogo, likawa tikisiko linaongezeka. Biblia inasema misingi ya gereza ikatikisika. Misingi ya gereza ilivyozidi kutikisika, milango ikafunguka, vifungo vikalegezwa. Na mimi asubuhi ya leo nina taarifa kwa ajili yako. Inawezekana uko kwenye kifungo kizito, lakini zile kelele za shangwe, zile kelele za sifa zinakwenda kutikisa gereza, zinalegeza vifungo na kila mtu atatoka. Haleluya! Hebu piga kelele, sema haleluya. Endelea mstari wa pili. Zaburi ya 137 mstari wa pili. Kwa hiyo hao watu wameketi kwenye mito ya Babeli, wanawaza tutakaa kifungoni mpaka lini? Wanawaza mateso haya mpaka lini? Walishaacha na kumwabudu Mungu, walishaacha na kuimba nyimbo za sifa, walishaacha na kuomba, walishakata tamaa. Wanasema katika mito ya Babeli, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Mstari wa pili, Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Hebu mwambie mwenzako, usikitundike kinubi chako. Ukisoma Biblia, maandiko mengi sana yanaongelea kuhusu vinubi, vinanda, tarumbeta. Kwa nini? Kwa sababu hivi vinubi ndivyo walivyokuwa wanatumia kumsifu Mungu. Vinanda kama hivi, wanapiga kinanda pale, wanapiga vinubi vyao. Lakini imefika mahali kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya kukata tamaa, wakaamua vinanda vyenyewe tuachane navyo, wakaamua tarumbeta zenyewe tuachane nazo, na wakaamua kutoka majumbani vinanda wakaenda kuvitundika. Wanasema katikati ya miti iliyokuwa kando kando ya mito ya Babeli wakavitundika vinubi vyao, wakaachana navyo. Wakasema hii habari ya kumwabudu Mungu kwenye tabu, hebu tuachane nayo. Hii habari ya kumsifu Mungu kila siku na wakati mimi ninapitia mateso, hebu ngoja niachane nayo. Hii kazi hii ya kuomba kila siku naomba na bado Mungu ananyamaza kana kwamba hanisikilizi, ngoja niachane nayo. Asubuhi ya leo nimetuma kutoka mbinguni nikwambie mambo yanaweza yakawa magumu, lakini jambo la mwisho la kuachana nalo ni kumsifu Mungu. Jambo la mwisho la kuachana nalo ni kuomba. Jambo la mwisho la kuachana nalo ni kumwabudu Mungu. Jambo la mwisho la kuachana nalo ni kusoma neno la Mungu. Jambo la mwisho la kuachana nalo ni kutenda mema. Hata kama wewe unapita kwenye dhiki ya namna gani, hiyo dhiki imetumwa kutoka, imeletwa kutoka mbinguni ili ikuandalie utukufu wa milele. Nataka nikwambie asubuhi ya leo unisikilize na unielewe. Hakuna kukirimiwa jina kusipokuwa na mateso. Hakuna kukirimiwa jina kusipokuwa na maumivu. Hakuna kukirimiwa jina. Kadiri unavyokimbia hayo mateso unayoyapitia sasa, ndivyo unavyozidi kukimbia mbali na utukufu wako. Mateso yetu, dhiki yetu ni ya muda, lakini inatutengenezea utukufu wa milele. Ukijiona umetukanwa kidogo ukatundika vinubi, ujue unaufuta utukufu ulioko mbele. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Isaya sura ya 53. Isaya ile sura ya 53 kwa haraka haraka. Isaya sura ya 53. Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 53. Isaya sura ya 53 mstari ule wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Nani? Yesu alidharauliwa. Kadharauliwa na nani? Na watu. Kakataliwa na nani? Na watu. Kumbe watu wanaweza wakakukataa hata kama wametoka mbinguni. Watu wanaweza wakakukataa hata kama wameitwa na Mungu. Watu wanaweza wakakukataa hata kama wewe ndio uliyetumwa kuwaokoa. Haleluya. Anasema mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, hala wala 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 hatukumuhesabu. Hebu muulize mwenzako, ulishawahi kupata huzuni nusu ya Yesu wewe? Yaani mambo yote ambayo unapitia kama hivi hivi. Cha kwanza, alidharauliwa na kukataliwa na watu. Yaani wakimwona sasa, una nini wewe? Wewe una nini? Hebu ishia huko. Ukimpigia simu anaiangalia. Wengine wanafikaga mahali mpaka anasema huyu kibwengo anapiga. Wanakuita kibwengo ukiwa haupo. Huyu anataka nini lakini? Wanakukatia. Bahati mbaya simu yako ina adabu, inakwambia mteja unayempigia anaongea na simu nyingine kwa sasa. Haongei na simu nyingine, amekukatia.
Zile za kwetu janja janja zinakwambia your call has been rejected. Yaani simu yako imetupiliwa mbali. Imefanyaje? Imetupiliwa mbali. Imekatwa kwa makusudi. Kwa sababu baadhi ya simu huwa zinajua hii hapa sio kwamba amebonyeza tu kwa bahati mbaya. Mwingine wanampigia simu zetu hizi umbea umbea zinakwambia your number is been blocked on this phone. Inakwambia kabisa hii namba yako unayopiga alishakublock. Aliyekuwa shoga yako alishakublock. Uliyemwita wapoti alishakublock. Uliyemwita sijui nani wangu alishakublock. Hebu mwangalie mwenzako mwambie wangapi wamekublock wewe. Mwambie wewe sio wa kwanza, hata Yesu alimblock. Hata hajaja duniani. Miaka 700 kabla Yesu hajaja, Isaya anaongea anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu. Kwa hiyo wewe hauwi wa kwanza, hauwi wa pili, hauwi wa mwaka huu. Yaani wewe kwenye miaka ya kudharauliwa, mbona wewe wa juzi juzi tu walianzaga na yeye, na Biblia inamuongelea hata hajazaliwa, miaka 700 hajazaliwa. Kwa hiyo huyu Yesu alikuwa amekwisha kudharauliwa kabla hata hajavaa mwili, akiwa bado neno, akiwa bado Mungu, akiwa bado mbinguni, amekwisha kudharauliwa na kukataliwa na watu. Sasa wewe wamekukataa wawili tu. Yesu dunia nzima. Yesu alipokuwa wanampeleka msalabani, nchi nzima wanapiga kelele, asulubiwe, asulubiwe huyo. Wanauliza, na yule mnyang'anyi Baraba tumfanyeje? Baraba mwacha aende zake, bora tukae na wanyang'anyi kuliko huyu. Haleluya. Mtu wa huzuni nyingi. Hebu mwangalie mwenzako mwambie una kahuzuni kana kusumbua. Ya Yesu haikuwa huzuni moja, haikuwa huzuni kidogo, alikuwa na huzuni nyingi. Hebu mwangalie mwenzako mwambie za Yesu zilikuwa nyingi. Ya kwako hata kikombe haijai. Hebu mwangalie mwenzako mwambie ya kwako hata kikombe haijai. Za Yesu zilikuwa nyingi. Mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Yaani Yesu alikuwa akianza kusikitika na wewe mwenyewe unamsikitikia. Anajua sikitiko. Akikuona umesikitika anawaza, wewe mbona anafanya mchezo? Wasikitikaji wako hivi? Wasikitikaji wanasikitikaga kama wewe, unacheka mara moja moja. Msikitikaji anasikitika miaka 700. Yupo anasubiria siku yake ya kupigwa mijeledi. Yupo anasubiria siku yake ya kuvishwa taji. Yupo anasubiria siku ya kupigwa misumari mkononi. Yupo anasubiria siku ya kutemewa mate. Yupo anasubiria siku ya kuvikwa taji ya miba. Yupo anasubiria siku ambayo watu watamfunga macho, wanampiga vibao, wanamwambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, tabiri nani aliyekupiga. Jamaa ametabiriwa miaka 700 anasubiria. Anasubiria siku ambako watamvua nguo yake, wanamvika joo la zambarau na kumwimbia, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. Je, wewe ndiye mfalme? Anasubiria siku hiyo kwa muda wa miaka 700. Yuko mbinguni, alishalijua sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, yaani mkimwona hutaki kumwangalia. Usijali wakati watu waliotakiwa kukusaidia wakianza kukukimbia. Usijali, wewe sio wa kwanza. Wewe sio, sema mimi sio wa kwanza. Biblia inasema hata watu hawataki kumwangalia. Hawataki kumwangalia kwa nini? Kwa sababu wakati maandiko haya yanaandikwa, Yesu ameshapigwa tayari kwenye ulimwengu wa roho. Sasa anasema watu wanamficha nyuso kwa sababu jinsi ambavyo Yesu alipigwa msalabani, hata kama ulikuwa na macho makali huwezi kumwangalia mara mbili, sababu mwili wake ulipigwa ukachanika chanika kila mahali. Sura yake hauwezi kuitambua. Kama ukimwangalia mara moja lazima utapingilisha macho, huwezi kumwangalia mara ya pili. Sasa Biblia inatabiri inasema kana kwamba wanamficha nyuso zao, wala hatukumhesabu kuwa ni kitu. Yaani hata kama ukimwona uwazi kama ni kitu, yaani hata kama yupo hawazi kama ni mtu yupo hapa. Wakati mwingine situation hizo huwa zinatupata majumbani, kazini kule, wewe umedharauliwa kuliko watu wote. Hata ukifika hakuna hata mtu anayeshtuka. Lakini kuna siku ambayo dharau hizo zinakuandalia utukufu wa milele. Kuna siku ambako utafika, jina la Bwana likitajwa, jina la Bwana wa majeshi, kama asubuhi ya leo, ule ukuu wako utaharakishwa, ile dharau yao itageuka kuwa ngazi ya kukupandisha juu sana. Cha msingi, usitundike vinubi vyako. Na ninaposema usitundike vinubi, ninamaanisha usimwache Yesu, usiache kwenda nyumbani kwa Bwana ukaomba, usiache kuendelea kumwabudu Mungu, usiache kuendelea kumsifu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wakati ukiwa unamsifu Mungu huwa kuna namna ambayo anabadilisha maneno ya dharau yanageuka kuwa heshima, maneno ya aibu yanageuka kuwa heshima. Ndiyo maana kwenye kile kitabu cha Isaya sura ya 60 anasema badala ya majivu nitawapaka mafuta ya furaha. Kwa nini? Huwa ana namna, ana uwezo wa kugeuza huzuni ya mtu ya ndani ikageuka kuwa furaha ya ajabu. Na ndio maana siku moja nikakwambia, kama ukiwa na shida sana, watu wamekudharau sana, njia yako imejaa giza sana, umeumwa sana, uweke kituo uanze tu kucheka. Ukicheka mara ya kwanza, mara ya pili, hata mashetani watakuwa wanakuuliza, unacheka nini na wewe unaumwa? Unacheka nini umejaa tabu? Unacheka nini na unadharauliwa? Unacheka nini na umefilisika? Unacheka nini na huo maskini? Utamwambia tu ninacheka kwa sababu umaskini wangu wa leo ni utajiri wa kesho. Kwa maana hata Yesu mwenyewe, je, hamkujua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo jinsi alivyokuwa tajiri? Alikuwa tajiri kule mbinguni, aliposhuka duniani akiisha kujiona yu katika hali, yu katika namna ya binadamu, akajinyenyekeza, akajinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Sasa kwenye kujinyenyekeza akashuka kutoka kwenye heshima mpaka kudharauliwa, kutemewa mate, akashuka kutoka kwenye utajiri mpaka umaskini, akashuka kutoka kwenye raha ya milele mpaka mauti ya msalaba. Lakini alipotoka msalabani akashuka kuzimu. Aliposhuka kuzimu akazichukua funguo za kuzimu na mauti, akaja akasema, nimepewa mimi funguo zote za kuzimu na mauti, lolote na hizo funguo ninawapa ninyi, lolote mtakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, mtakalolifungulia duniani limefunguliwa na mbinguni. Alafu akasema, sikilizeni, sikilizeni, msitoke humu Yerusalemu, kwa maana nitamwomba Baba naye atamleta msaidizi. Ninyi msitoke humu, kwa maana mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, akiisha kuajilia juu yenu Roho wa uweza, akiisha kuajilia juu yenu Roho wa mamlaka. Kumbe kuna wakati wa kukaa umejificha ndani, kuna wakati wa kukaa umetulia, kuna wakati wa kutukanwa hausemi jambo, kuna wakati wa kukaa kila mtu akawa anasubiria ya kwamba huyu atakufa kesho, atakufa kesho kutwa, lakini mimi nimetuma kutoka mbinguni asubuhi ya leo nikwambie hautakufa, utaishi uyatangaze matendo ya makuu ya Bwana. Na wakati ule wa kudharauliwa, wewe tulia kimya. Kunyamaza huwa ni jibu la hekima. Unapodharauliwa wewe tulia kimya. Wanapokurushia madongo wewe tulia kimya. Cha msingi wakikurushia madongo wewe jitikise tu, yale madongo yasikae juu yako. Kwa nini? Baada ya muda yale madongo yatakutengenezea kichuguu ambacho ukiwa juu yake utakuwa unawaona wakiwa chini. Wewe wacha waendelee kukutupia madongo, acha waendelee kukudharau, acha waendelee kukupiga, acha waendelee kukutemea mate, lakini nataka nikwambie Yesu alifanyiwa hayo yote.
Huzuni yako moja, yeye alikuwa mtu wa huzuni nyingi. Mtu ajuae sikitiko, wewe unasikitika mara moja moja, lakini Yesu maisha yake yote kabla hajaja duniani alikuwa tayari anajua sikitiko. Hakuna mtu alishawahi kusikitika kama yeye. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwa anatembea duniani anaudhiwa na watu. Eti watu wanamwambia huyo anatoa pepo kwa mkuu wa pepo. Anaenda sehemu anaponya viwete, wanamuuliza, tuambie unaponya kwa mamlaka gani? Nani aliyekupa hii mamlaka ya kuponya? Amefika mahali siku moja mwana wa Mungu amesimama mbele ya Pilato. Pilato anamwambia, je, hujui ya kwamba ninayo mamlaka? Naweza nikakuhukumu kufa? Yesu akamwambia, hiyo mamlaka kama usingepewa na baba yangu usingekuwa nayo. Akamuuliza, kwa hiyo huu mwana wa Mungu wewe? Kimya. Ujue kama naweza kukuua? Kimya. Wewe ndio Masihi? Kimya. Alipoona wamemvuruga sana, wanamwambia tupe jibu ili tuwajibu waliotutumia. Wewe ndiye Kristo? Aza wewe wasema. Yesu, ninaelewa wanadamu wanaweza wakakufikisha mahali ukaamua kuwajibu kulingana na ujinga wao. Haleluya. Mimi Yesu waga ananishangaza sana. Siku moja mtu mmoja akasimama anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana Mbatizaji huyo. Wakati mambo yako vizuri, wakati hamna matatizo yoyote yamempata, wakati urafiki wake na Yesu bado uko wa moto moto, jamaa anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wakasikia hayo maneno, wakawaza, kama huyu ndio mwana kondoo wa Mungu anayeichukua dhambi ya ulimwengu, basi Yohana tukuache tumfuate. Wakaanza kumfuata Yesu. Wengine waliomfuata Yesu na wengine wakafata, sio kumsikiliza Yesu, kwa ajili ya kumtafutia makosa. Baadaye wakarudi kwa Yohana wakamwambia, Yohana, kale kajamaa uliko kabatiza juzi, na kenyewe kako kule kanahubiri, na kenyewe kako kule kanafungua watu, na kenyewe kako kule eti kanatoa pepo. Yohana akawajibu akawaambia, msikosee, yule ndiye niliyekuja kumwandalia njia. Ninatamani yeye aongezeke, mimi nipungue. Hapo anamnenea maneno gani? Mazuri mazuri. Unajua wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni rafiki yangu, yani sijawahi kuona rafiki mwingine kama wewe duniani, wakati mambo yako vizuri. Sasa Yohana kakamatwa, yuko gerezani, anajua kabisa ndani ya moyo wake ya kwamba hapa sitoki, sitoboi. Akasema, hebu nenda kwa yule rafiki yangu kamuulize, hivi urafiki wetu bado upo? Cha kwanza. Cha pili, ndiyo yeye kweli nilipomsemea au niliangalia vibaya? Akaamua, haya mawazo yananitesa. Kuanzia leo ngoja nivunje ukimya. Hebu njooni hapa nyewe wanafunzi wangu wachache mliobaki. Nendeni mkamuulize Yesu, yeye ndiyo Masihi au tumtarajie mwingine? Kwa hiyo ulivyokuwa unaniita juzi ulikuwa hauna uhakika, si ndio eh? Yesu badala ya kumjibu mimi ndiye, akasema hebu nileteni wagonjwa. Nye tulieni huko, kazi iendelee. Leta vipofu, vipofu wanaponywa, leta viwete, viwete wanatembea, wafu wakafufuliwa, wenye ukoma wakatakaswa, wagonjwa wakaponywa, vipofu wakatiwa saiti zao. Alafu ibada ilivyoisha, wanafunzi wakamfuata Yesu wakamwambia, tupe jibu. Anasema, huyo jamaa nyie achaneni naye, nendeni tu mkamwambie Viwete wanaona, vilema wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, wenye ukoma wanatakaswa, viwete wanatembea. Na heri yake mtu yule asiyekwazika kwa ajili yangu. Ya kwamba kumbe mambo yakiwa mazuri mazuri marafiki, yakiwa magumu makwazo. Na wewe hujawahi kukwazwa kiasi hicho. Yesu alichokifanya, sema aliachana na kusikiliza maneno ya Yohana na malalamiko yake, akaendelea kazi iliyomleta duniani ya kuponya ya kuinua viwete, kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma. Alafu nyinyi mkiona mtapata majibu yake. Kwa hiyo badala ya kumjibu kamwambieni mimi ndio Kristo, akamwambia kamwambieni jamaa anaendelea na kazi aliyotumwa na Baba. Haleluya. Lakini ni kwa nini? Ni kwamba kuna mambo duniani yanakatisha tamaa mpaka yanakufanya uanze kufikiria hata wewe mwenyewe. Why? Kwa sababu kuna wakati ulikuwa unatarajia uwe mto Yordan unabatiza, unajikuta huko gerezani. Unapojikuta huko gerezani, usianze kuwaza ya kwamba wale uliokutana nao ni wabaya. No, no. Ni kwa sababu kwenye maisha ya mtu huwa kuna kwenda juu na kushuka chini. Na huko kushuka chini not necessarily ya kwamba umechangia wewe. Yohana alikuwa anafanya kazi yake aliyotumwa na Mungu. Maadui wapo kwenye ikulu ya mfalme Herode. Wanaotaka kumuua wako kwenye nyumba ya mfalme Herode. Yeye yuko tu anabatiza nyikani huko, anabatiza kwenye mto Yordani, anaendelea kubatiza, ana habari. Kumbe shetani kule ndani ametaka kichwa chake. Shetani ametaka amkate kichwa. Sasa wakati shetani ameinuka, huwa ni rahisi sana kwa watu wa Mungu kuanza kudoubt wokovu wake. Unaanza kujiuliza, hivi mimi nimeokoka? Mwangalie mwenzako usoni, muulize, hivi wewe umeokoka? Nataka nikwambie ukweli, sema eh. Sema eh. Wokovu wa mtu wa Mungu wa kweli haupimwi ukiwa ibadani unamwabudu Mungu. Twakuabudu maana ndiwe Bwana. Wokovu haupimwi na hayo. Hebu mwangalie mwenzako mwambie wokovu haupimwi na hayo. Wokovu unapimwa mwanadada wakati mumeo amekukwida chumbani na hakuna mtu wa kukutetea. Wokovu unapimwa wakati bosi amekuita, umekaa kwenye kiti hapo, anakuuliza kwa nini sikufukuze kazi. Wokovu unapimwa wakati umelala kwenye kitanda huku una kidrip kile naitaga saa umewekewa hapa, una sindano za masaa. Wokovu unapimwa pale mtoto ana gasp, hujui cha kufanya. Ndio wokovu wa mtu wa Mungu unapimwa pale. Nakumbuka miaka mingi imepita, wakati naishi Mwanza, wakati huo nilikuwa mchungaji msaidizi, nilikuwa RP kanisani. Sasa mchungaji akawa amesafiri, akaniaga kabisa, akaniambia ninasafiri kwenye safari ya kama siku 4, kwa hiyo naomba usikilizie pia nyumbani kwangu. Kwa hiyo mchungaji amesafiri kama leo, kesho asubuhi mama mchungaji ananipigia simu analia, RP uko wapi? Mtoto anakufa. Nikawaza mtoto wa mchungaji anakufa, na mimi nimeambiwa kama RP niwe nasikilizia nyumbani kama kukitokea tatizo. Nikamwambia mama mchungaji, hapo hapo dakika ngapi nakuja. Sijajuaga. Yaani siku hiyo nilikuwa ofisini, nilimuita dereva wa ofisini kana kwamba mimi ni bosi. Oya oya, njoo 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 njoo, naomba nipeleke mahali. Dereva akuuliza una kibali cha kwenda? Akuuliza siku hiyo. Akaingia kwenye gari, tumefika, ingia hapo hapo hapo. Nikafika nyumbani kwa mchungaji, nikakuta mtoto macho yamegeuka, anaema, yani anaema mara moja, anarudia baada ya sekunde 20 ndio anaema tena. Nikawaza shetani Ya kwamba wewe umchukue mtoto kwa sababu na mimi nimeachiwa RP. Nikasema no way. Nikamwambia mama, cha kwanza tuondoke. Tunaenda wapi? Tunaenda hospitali. Lakini njiani nikawa naomba, ninaomba kwa sababu naona bado mtoto anapumua. Tulipofika Bugando hospitali pale, nikakuta daktari ana mgonjwa mwingine. Akasema kaeni kwenye kiti hapo, na ni siku ya Jumamosi. Akasema kaeni kwenye viti hapo na kuja kumuona. Nikiwa kwenye kiti nimemchukua mimi mtoto, nikaona mtoto anageuza macho. Nilipiga njoo moja hiyo, njoo, njoo, njoo. Hey! Watu wakaanza kutoka, wengine wodini, maofisini. Siangalii, nilikuja kushtuka mtoto amerudi hivi. Watu wamenijalia, wamenizunguka hivi. Bugando ni hospitali ya Kikatoliki. Yule daktari mwenyewe alikuwa anaona mwingine kule, ilibidi amwache yule mgonjwa aje aone kitu gani. Baadaye nikaona mtoto ameachilia mkojo mwingi wa moto. Nikawaza, nataka kuchukua mtoto. Unachukua mtoto mikononi mwangu. Tena mtoto wa baba. Baba tunakuja kumwambiaje? Nilipiga kelele hiyo nilivyomuita yule mtoto. Baadaye daktari akaja akamchukua kumpima. Akasema mtoto hana kitu, lakini tumweke tu apumzike, tuendelee kumobserve. Akamlaza kwenye kitanda kama masaa matatu hivi. Baadaye akasema mtoto hana chochote, tukamchukua tukarudi nyumbani. Baadaye nikiwa kwenye corridor nikakutana na sister mmoja wale wa Katoliki, amevaa kilemba chake. Akaniuliza, did your prayers save the kid? Nikamjibu tu, I'm so sure with what we do. Nina uhakika sana na yale tunayoyafanya. Akasema, so what, where is the baby? Yaani yeye mwenyewe hakuamini, ilibidi aende kwenda kumwangalia. Anasema, oh, God bless you. Akaondoka. Lakini siku hiyo mtoto alikuwa anafanyaje? Anaondoka. Kwa hiyo wokovu ndio unaonekana pale. Otherwise ukiwa kanisani humu watakatifu na ambao wamebanwa kabisa hawamo humu, hawajaja. Sababu kuna mtu hajaja kanisani kwa sababu tu amebanwa, anapambana na adui fulani somewhere. Ndio maana mimi ukiniambia baba niombee kichwa kinaniuma sana siwezi kuja ibadani, badala ya kukuombea nakupa hela ya bajaji au namtuma mwenye boda aje akuchukua akulete. Kwa nini? Kwa sababu wokovu unapimwa hapo. Haleluya. Wokovu wa mtu wa Mungu unapimwa wakati unapokuwa shimoni. Wokovu wa Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego ulipimwa wakiwa kwenye moto. Daniel akiwa kwenye tundu la simba mle, ndio wokovu wake unapimwa. Waza, mfalme anaamka asubuhi, anakwenda kumuuliza Danieli, Danieli mtu wa Mungu, Mungu unayemtumikia usiku na mchana amekuponya na simba hao? Kwa walikuwa wanajua, walikuwa wanajuaje? Kwenye kuabudu. Akiwa anaabudu anaabudu mpaka vimachozi vinamtiririka. Lakini kwenye tundu la simba peke yake, rafiki zake simba. Shadrach, Meshach na Abednego watatu kwenye moto. Wakati wametupwa, wametupwa kwa nini? Wanajulikana viereere, watu wa kuabudu abudu, wasiosujudia sanamu, mtaani wanajulikana. Lakini wale waliokuwa wanaabudu nao wakati wa kutupwa kwenye moto hawapo. Why? Kwa sababu watatu hawa ndio wanaofanya kazi kwa mfalme. Ninyi si mnafanya kwingine? Kule kwingine hawana tatizo na Mungu wenu. Walio na tatizo ni hao wa kwa mfalme Nebukadreza. Kwa hiyo watakapokuwa wanatakiwa kudhibitisha kuhusu wokovu wao individually, kila mmoja anadhibitisha kivyake. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie kwenye kudhibitisha wokovu kila mtu kivyake. Mwangalie tena, mpe tabasamu zuri, mwambie kwenye kudhibitisha wokovu kila mtu kivyake. Why? Kwa sababu hatujaribiwi kwa namna moja. Hatujaribiwi kwa namna moja. Kila mmoja anajaribiwa kwa namna yake. Si kama mnanielewa? Kama kuna mtu ananielewa aseme amen.
Ya kwamba kwenye kudhibitisha wokovu hatujaribiwi wote pamoja. Kila mmoja anajaribiwa kwa namna yake na kwa wakati wake. Na bahati mbaya, sema wale ambao uliwaambia ninapita kwenye majaribu tufunge tuombe, wao wanakula kwa siri, hawajawahi kufunga. Yaani ungewanyemelea wakati wa maombi, wameshiba, wamekula, sio kula tu, wamekula na kunywa wenzako. Alafu baadaye ukikutana nao watakwambia, usijali shoga yangu, najua unachokipitia. Ungejua ninachokipitia usingejishibisha na vitumbua. Usingekula wewe ugali na maharage mchana wakati mimi ninapitia kwenye matatizo. Hebu mwangalie mwenzako tena, mwambie kwenye kudhibitisha wokovu ni wewe peke yako. Yaani mkizidi mko watatu. Hakuna wokovu wa makundi. Huwa hakuna wokovu wa makundi. Why? Kwa sababu wengine wokovu wao unajaribiwa na waume zao. Wewe ni binti hata hujaolewa, wakikwambia mume wangu amenipiga makofi jana, wewe binti utamwombea nini? Utamwombea nini? Wakati kijamaa siku moja tu kilikwambia wewe, ukamwambia kuanzia leo nimekuacha. Huna uvumilivu huo. Lakini mwanamke aliyeolewa anapigwa, alafu baadaye mume wake akirudi amwambia, wewe nyao, una leo hujapika? Anamwambia hapana mume wangu nimepika, karibu chakula. Hebu so tuendelee na Zaburi ya 137. Tuendelee pale utajua ninachokisema. Haleluya. Mwangalie mwenzako mwambie utajaribiwa peke yako. Mungu huwa anatuambia kwanza jambo alafu ndio analifanya. Kwa hiyo kama bado haujapitia, ujiandae, kuna moto ambao unakuja, lakini neno hili limekuja mapema kwa sababu kuna ushindi mkubwa ambao unakuja kule mbele. Ushindi kwa ajili ya mtu mmoja mmoja na ushindi kwa ajili ya kanisa. Asante Roho Mtakatifu. Wakati Danieli ameshinda nguvu za simba, limeandikwa tangazo na mfalme linahusu watu wa kabila zote, watu wa dini zote, watu wa lugha zote. Ameibadilisha sheria ya mfalme, mtu huyu huyu mmoja. Kwa hiyo hata wewe, oh thank you Lord, kuna wakati mtu wa Mungu mmoja ukipita kwenye mapito yako successful, kanisa lote linabarikiwa. Sasa waza kama wote sisi watu wa Mungu tukianza kupita kwenye mapito alafu tukaamua Yesu achana na sisi, tumeamua kukuacha. Umetuacha tumepita peke yetu na sisi tumekuacha. Mungu atatenda kwa njia nyingine, lakini atachelewa sana. Sio kama umenielewa. Ya kwamba Mungu atatafuta mtu mwingine, lakini process ile itachelewa. Lakini huwa kuna mambo ambayo Mungu anayaruhusu yatokee kwa sababu anataka kukuinua, anataka ainue familia yako, anataka ainue biashara, anataka ainue hata kanisa. Kwa hiyo sisi wa kanisa tukikataa, Mungu atafanya, lakini anafanya kwa njia ngumu sana. Petro amekamatwa, wakamweka gerezani, wakaazimia ibada ya Jumapili ikiisha, siku ya Jumatatu Petro anakula kisu. Why? Kwa sababu walikuwa wamemchinja Yakobo, alafu akaona eti alipochinjwa mtakatifu, watu wengine wote wamefurahi kwa sababu mtakatifu mmoja ameuawa. Wakamkamata na Petro sasa, wakaazimia kwa sababu watu wanafurahi tukiwaua hao wa kanisa, tumkamate na Petro tumuue. Wakamkamata Petro.
Biblia inasema wakati akiwa gerezani usiku ule ule, kanisa likaomba kwa bidii. Kanisa likaomba rebosha kamani, yani kila mtu kwenye kanisa alicharge. Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja amekamatwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna Yakobo ameshauawa. Kwa hiyo wakajua tusipomwangalia, tusipoomba kwa ajili ya Petro, ina maana na yeye atauawa kama Yakobo. Sasa wanawaza kanisa linatakiwa lisonge mbele, badala ya kusonga mbele wanaanza kukamata wachungaji, wanaua mmoja mmoja. Wanaanza kukamata wachungaji, wanawashusha mmoja mmoja. Wanaanza kuongea ongea maneno na kuwasingizia wachungaji, na wakati mwingine kuwaweka gerezani. Kwa hiyo kanisa lisiposhtuka, kuna vitu ambavyo watu wao wanafanyiwa, alafu kanisa linawasa halituhusu. Ina maana kama wamemfanyia mchungaji wa kanisa hili, kanisa lingine la jirani likinyamaza, na mwingine tena atafanyiwa na mwingine atafanyiwa. Wakati watakapofika kwenye kanisa lenu, hakuna mtu atakayesimama kuwatetea. Kwa nini? Kwa sababu mliwaza hayo yawahusu. Ndiyo maana ugomvi wa mtu yoyote na mtumishi wa Mungu yoyote ni ugomvi wa watumishi wa Mungu. Ugomvi wa mtu yoyote na kanisa lolote lile ni ugomvi wetu sisi. Aidha wanamwabudu Mungu wa kweli au sio Mungu wa kweli, maadamu wanalitaja jina la Yesu watajua watakapofika mbele ya kiti cha enzi. Lakini wewe ukiwagusa, na mimi ninakugusa vile vile mara saba. Ukimgusa mmojawapo wa nyumba hii, na mimi nitakugusa mpaka utapasuka vipande vipande. Ukimgusa mmojawapo wa wana wa ufufuo na uzima, sisi wana wa ufufuo na uzima kwa nguvu yetu yote tutakupiga mpaka upasuke vipande vipande. Why? Kwa sababu ukimpiga mmoja tukinyamaza, utampiga na mwingine tukanyamaza, utakaponifikia mimi sitakuwa na wa kunitetea. Kwa hiyo ni bora akianza na mmoja, tukiwa bado tuna nguvu, tumpige, tumshambulie, ili wote tubaki pamoja katika jina la Yesu. Na sisi tuna namna, nilishakwambia, namna yetu ya kushambulia ni tofauti na namna ya duniani, kwa maana imeandikwa, kwa maana silaha zangu mimi si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Na hakuna ngome, hakuna mtu, hakuna roho ambayo sisi hatuwezi kuiangusha. Ukiwaza unaweza ukashindana na mmoja wetu ukamshinda, unakosea. Kwa nini? Kwa sababu anguko la mmoja wetu ni anguko letu sisi wote. Tumechukua contract hiyo kwa hiari. Ukiamua kuligusa kanisa la Kristo, uliguse bila sisi kujua. Oh, sio mtumishi wa Mungu, tutajua baadaye. Je, walioko mle ndani wanalitia jina la Bwana? Ndiyo. Wamejazwa Roho Mtakatifu? Ndiyo. Wananena kwa lugha? Ndiyo. Huyo ni mwenzetu. Hayo mengine ya mchungaji watajuana na Mungu. Akina Kora walipojaribu kubishana na Musa, sio somo langu, nitakufundisha siku nyingine. Tenda kwenye kitabu cha Zaburi ya 137 mstari wa 3. Maana huko mstari wa 2 narudia tena. Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi vyetu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie usitundike kinubi chako. Mwangalie tena machoni, mkazie macho, mwambie usitundike kinubi chako. Kwa nini walitundika vinubi? Wanasema maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie. Yaani aliyekupiga makofi anataka umpigie na chakula, na ukiwa unamkaribisha umkaribishe kwa furaha, tena upige na magoti, alafu uchukue na maji umnawishe, alafu akishamaliza kula uchukue na kitambaa umfute na mdomo. Nifanyie hivyo, mimi ni mumeo. Bosi aliyekutesa ndiye anayetamani ufanye kazi kwa bidii. Wana wa Israeli wakiwa Misri kule wanafanyishwa kazi, alafu wanaenda wanasema tusaidieni basi hata vya kubebea. Anaambiwa mmeleta uvivu, kafanyeni kazi kule, acheni uvivu wenu huo. Wale waliokutesa wanataka utende mema. Wajamaa wanasema Eti wametoka kuwapiga viboko, wametoka kuwabebesha mizigo, alafu wanawaambia hey guys come, kusanyikeni, chukueni vinubi, hebu tuimbieni baadhi ya nyimbo mlizoimba Sayuni. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie that is too much. Hata kama uelewi maana yake, mwambie tu, mwambie that was too much. Ya kwamba yule ambaye amekutesa sana ndiye ambaye anataka umtendee mema. Yaani aliyetoka kukutukana ndio anayekutumia ka message. Shoga yangu, naomba unikopeshe hapo shilingi 50,000, nitakulipa baada ya wiki mbili. Hey, hebu mwangalie mwenzako mwambie hey. Mwambie that is too much. Anasema eti maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Yaani eti mtu ametoka kukutesa alafu anakwambia haya nifurahishe, nifurahishe, haya niite baby. Wewe umetoka kuniita nyau kasoro mkia, ubebi umetoka wapi? Na hilo nalo neno. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Unawaza umetoka kumpiga viboko, unamwambia akuimbie nyimbo. Ebu baby, jaribu kunikumbusha wimbo ulioimba siku ya harusi yetu, baada ya matusi ya kufa mtu, baada ya kukukwida, baada ya kukuchapa makofi mawili matatu. Bosi anataka ufanye kazi kwa bidii baada ya matukano na manyanyaso ya hali ya juu. Anasema wale waliotuchukua mateka wanataka tuwape furaha. Kama mtu wa Mungu, kuna wakati mambo yanakuwa magumu, hata hauoni thamani ya kukaa na watu. Wakati mwingine unafika mahali hata wewe mwenyewe huwezi kuona thamani yako. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ameondoa thamani kwa level yake. Unajua mtu huwa ana thamani mbalimbali, si ndio eh? Kwa hiyo mwingine anaondoa thamani ya miguu, mwingine thamani ya macho, mwingine thamani ya masikio, mwingine thamani ya kile ulichokivaa. Ndio maana watu wakifika mahali wao wanatukanana. Lione kwanza macho yake, ione milonjo yake, anaisema miguu, anakuondolea thamani. Mwanamke unajijua kabisa umekamilika, yani ukitembea ukijiangalia kwanza kwenye kioo, cha cha, anza kutembea mwenyewe, mwana wa mtu umejiona. Alafu unakutana na mwanaume anakuambia wanawake wakiitwa na wewe utaenda. Mwanaume unajiona kabisa mimi ni mwanaume, unavaga suti yako, una nani na ndevu zako hivi kidogo, nani kama mtu fulani humu ndani. Alafu mwanamke anakuangalia juu chini juu chini juu chini, upepo wa kusi, alafu anakuambia na wewe ni mwanaume, mwanaume suruali. Usikia mwanaume anamwambia mwanamke anamwambia mwanaume, mwanaume gani? Sura huna, hela huna, misuli huna, nguvu huna, mwanaume gani wewe? Sasa wanawaza kweli kuna mwanaume wa hivyo jamani? Sura hana, akili hana, nguvu hana, alafu kwa mwanaume akitoka hapo anakuwa mnyonge, alafu akiwa anatoka unamfuata. Kwa hiyo unaondoka humu ndani unatoa chaje? Hey, hebu mwangalie mwenzako mwambie that is too much. Uliyemtukana hivyo akiwa kazini, baadaye unamtumia message, leo urudi nyumbani mapema, nina issue na wewe. Anawaza issue ya kutukana inakwenda kuendelea, harudi kabisa. Kwa nini? Waliotutukana walitaka tuwape furaha, waliotudharau walitaka tuwapikie chakula kitamu.
Mimi naenda zangu, nikirudi nikute nguo zangu zimefuliwa, chakula kimepikwa, watoto wameoga. Unahesabiwa kazi kama 40 hivi, na huku umeachwa na makofi ukiwa unalia. Walionitesa walitaka nimpe furaha. Wananiambia, hebu jaribu kutuimbia baadhi ya nyimbo mlizokuwa mnaimba kwenu wakati umetoka kunitukania mama yangu. Mwangalie mwenzako, mwambie that is too much. Wakajibu kwenye mstari wa 4, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? How do you sing? Unaimbaje kwenye mateso haya? Wimbo unapandaje? Unatokaje humu ndani mpaka uje kinywani? What they were saying kwamba hata kuimba ni process, hata kumwabudu Mungu ni process, ni lazima ufanye maandalizi fulani. Wanasema nyimbo za Bwana tutaziimbaje kwenye matatizo haya? Nyimbo za Bwana tutaziimbaje kwenye mateso haya? Nyimbo za Bwana tutaziimbaje kwenye mashaka haya? Lakini wale waliowatesa wanataka wawaimbie. Ninalo ujumbe kwa ajili yako mchana wa leo. Huwa kuna namna ya kuyashinda haya yote. Usikitundike kinubi chako. Ni lazima kujua ya kwamba kwenye hali hii, kama wametaka niimbe nyimbo za Sayuni, nyimbo za Bwana, basi ziimbe kwa bidii, hata kama ni ugeni. Kwa nini? Kwa sababu namna hiyo ndio uwe namleta Mungu wa nyumbani kwenu ugenini. Namna hiyo ndio uwe anamleta Mungu wa madhabahuni nyumbani. Namna hiyo ndio uwe anamleta Mungu wa madhabahuni gerezani. Namna hiyo ndio anamleta Mungu wa madhabahuni kwenye kazi yako. Namna hiyo ndio inamletaga Mungu wa madhabahuni kwenye biashara. Namna hiyo ndio uwe anamleta Mungu wa madhabahuni kwenye mateso ambayo unayapitia. Kuimba kwake Paulo na Sila, hawakuimba nyimbo za gerezani, waliimba nyimbo za Sayuni. Waliimba nyimbo walizokuwa wamezoea kuziimba wakiwa ibadani. Kumbe wimbo wa ibadani unaweza ukauimba mahala popote. Unaweza ukauimba ukamleta mtu mwingine. Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa katika moto, Biblia haituambie walikuwa wanafanya nini, lakini Biblia inasema walikuwa wanatembea tembea. Wakati walivyoanza kutembea tembea, bila shaka kuna maneno waliokuwa wanasema, sitakufa nitaishi, niyatangaze matendo makuu ya Bwana. Mungu uliyeniokoa na mtego wa yule mwindaji wa juzi, unajua utaniokoa na moto huu. Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni Bwana wa majeshi, wewe ni Mungu wa miungu yote, makusudi yako hayawezi kukatizwa. Najua ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini wewe utamuokoa nayo yote. Wakati wanatembea tembea kwenye moto, wanasema heri mtu yule asiyekwenda katika njia ya wakosaji, wala hakusimama kuketi barazani pa wenye mizaha, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria ya Bwana huitafakari usiku na mchana. Wanatembea tembea kwenye moto, wanaitafakari sheria ya Bwana. Bila shaka wanasema, Baba, tumeingia kwenye mashaka haya kwa sababu ya ule wito ulionipa. Tumeingia kwenye mashaka haya kwa sababu ya yale maombi uliyoweka ndani yangu. Nimeingia kwenye mashaka haya kwa sababu ya ule uwezo wangu wa kuabudu. Wakiwa wanatembea tembea kwenye moto, wanasema, Baba, tunajua ya kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Wanasema imeandikwa, ujapopita katika moto, moto hautakuunguza. Ujapopita katika maji mengi hayatakugarikisha. Walipokuwa wanatembea tembea wanalikiri neno la Mungu, akatokea mtu wa nne akaungana nao, wakawa wanne, wakawa wanatembea, wakawa sasa kama ni kusema neno linakuwa na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kuna situations, kuna hali fulani fulani zikitokea kwenye maisha, namna pekee ya kudili nazo ni kumleta mwali wa moto kwenye moto, kumleta maji ya uzima kwenye maji, kumleta Danieli akatupa kwenye tundu la simba. Bila shaka alipokuwa kwenye tundu la simba, anasema wewe ndiye simba wa kabila la Yuda.
Hawa simba hawawezi kunifanya lolote. Basi simba wengine walivyokuwa wanamwangalia wakamwona Danieli kana kwamba yuko na mtu, na huyu mtu haeleweki, anafanana kama simba hivi. Alafu wakakaa wakatengeneza urafiki nao. Huyu simba mwingine aliyekuja kwa Danieli, kwa sababu yeye ni simba wa kabila la Yuda, akafunga vinywa vya wale simba wengine. Wakitaka kumungurumia Danieli, vinywa havifumbuki. Wakitaka kumnusa, pua zao hazifanyi kazi. Wakifungua kinywa wamle, hawezi kumla. Jamaa akakaa. Jioni saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2, mfalme kaenda nyumbani kulala. Alipofika nyumbani kulala mfalme, Biblia inasema akakosa usingizi cha kwanza, akakosa appetite ya kula chakula cha pili, akakataa vinanda visiletwe kwake cha tatu. Jamaa alivyokosa usingizi, ilibidi alazimike asubuhi na mapema, kabla hakujapambazuka, aende akamtafute yule mwenye haki aliyemtupa kwenye shimo, aone bado yupo. Alikuwa anatamani jambo baya lisiwe limemtokea. What does this mean? Kutamani jambo baya lisimtokee mtu ni sawa sana kumwombea. That means mfalme usiku kucha alikuwa anaomba, jamani, litokea la kutokea, simba wasimle. Na ulimwengu wa roho una namna ya kutii wenye mamlaka. Sema amen. Kwa hiyo hata simba walianza tu kwa line na wishes na matakwa ya mfalme ya kutaka Danieli abaki salama. Asubuhi alivyokwenda, Danieli mtumishi wa Mungu, Mungu unayemtumikia usiku kucha na mchana kutwa, alikuokoa na simba hawa. Danieli akiwa shimoni, ingekuwa ni wewe leo. Danieli akasema, mfalme uishi milele, sikuonekana nakosa mbele zako mfalme. Kwa simba hawa hawanaga nguvu juu ya watu waliosingiziwa tu. Hawanaga nguvu juu ya watu wasiokuwa na makosa mbele za Mungu. Hawanaga nguvu juu ya watu wale wanaomtegemea Mungu. Na mimi asubuhi ya leo nataka nikwambie jambo. Inawezekana unalijua au hulijui. Hata kwenye hali unayoipitia hiyo haitakuwa na nguvu juu yako maadamu umesimama na Mungu vizuri. Hiyo ndio njia pekee. Ndio njia pekee. Jamaa akamwambia, uishi milele mfalme. Simba hawakunifanya kitu mimi, kwa sababu sikuwa na kosa mbele zako. Akaagiza watu wamtoe. Kilichowapata wale waliokuwa wamemtupa, kwa sababu hutapata nafasi ya kuonana nao, basi huna haja ya kukijua. Wakaletwa wale waliomchongea, wakaanza kutupa mmoja mmoja, kuanzia na waziri mkuu, mawaziri wote, maliwali, madiwani, wakatupa wote, wakaliwa na simba. Ufalme wote ukabaki hauna viongozi, amebaki Danieli tu. Ni kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa ana namna ya kuwapigania wenye haki. Mungu huwa ana namna ya kuwapigania wale ambao wameshushwa mpaka kwenye shimo kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Mwangalie tena mwenzako, mwambie usitundike vinubi vyako. Why nakwambia usitundike vinubi? Kwa sababu kinubi hicho ndio kitakachosababisha Mungu akufuate kwenye shimo, kwenye tundu la simba. Kinubi hicho ndio kitakachosababisha Mungu aende gerezani akufuate kule. Kinubi hicho ndio kitakachosababisha Mungu awe mtu wa nne kwenye moto. Kinubi. Kinubi. Na ninapoongelea kinubi siongelei vinanda kama anakopiga ndugu yangu hapa Jofu. Naongelea ule moyo wako wa sifa wa ndani. Kwa sababu kuna watu unapovunjika vunjika sana, cha kwanza kinachotoweka kwenye moyo wako ni kumtumikia Mungu. It is not supposed to be like that. Ule moyo wa kumtumikia Mungu unatakiwa ubaki mpaka mwisho, mpaka utakapotupa kwenye moto. Wanamwambia mfalme, Nebukadreza mfalme, na ujue kwa jambo hili hatuhitaji kujitetea.
Mungu tunayemtumikia atatuokoa, na hata kama asipotuokoa hatutaisujudia miungu yako. What do they mean? Ya kwamba mambo yanapokuwa magumu, kila tumaini likipotea, lazima tu libaki tumaini moja kwa Mungu peke yake. Ni lazima ubaki umeshikilia mahala pamoja. Ni lazima ubaki umemshikilia Yesu. Ya kwamba kati ya vitu ambavyo utaviacha kwenye maisha, kumtumikia Yesu isiwe mojawapo ya vitu vya kuacha. Kuomba isiwe mojawapo ya vitu hata tu vya kusahau dakika chache, kwamba napitia mambo magumu sana, yani hata kuomba siwezi. Jamani, njooni mnitie moyo. Hebu mwangalie wenzako mwambie, mwe mnanitia moyo. Au wanasemaga maskini wa Bwana, mnitie moyo mimi maskini wa Bwana. Lakini wale ambao wanamjua Mungu wao, watu wanaomjua Mungu wao watakuwa ni watu hodari, nao watatenda mambo makuu. Kuna wakati kwenye maisha wale uliowaza ndio wakukutia moyo, ndio wanaokuumiza sana. Sasa kama wale wakukutia moyo ndio wamekuumiza, unafanyaje? Wengine hatujali, na wengine na sisi tumepigwa kivyetu, yani kila mmoja ana trot kivyake vyake yani. Na mimi uliowaambia tufunge tuombe, wengine kweli walifunga. Amen. Lakini katika dakika 45 mlizokutana kuomba, dakika 40 waliombea ya kwao, wewe wamekuombea dakika 5 tu. Na wewe ndio uliyependekeza kufunga na kuomba. Sasa kuna mtu hapa, hebu mwangalie mwenzako mwambie kuna mtu hapa. Sasa huyo umepata bahati ukakutana ambaye na yeye ana ya kwake majanga. Sasa ukikutana na mwenyewe hana majanga, hata kufunga hafungi. Mkikubaliana kuomba, anasubiria maombi yamebaki dakika 10 ndio anakuja. Na akija anatumia dakika 8 kujitakasa. Baba, Baba, katika jina la Yesu, unajua kabisa ya kwamba nimemdanganya huyu, mimi sijafunga. Naomba unisamehe. Unipe sasa kibali nije mbele zako. Naomba Bwana usiniumbue, usiniaibishe, mimi mjoli wako na mtumishi wako. Si Bwana unajua mimi nakupenda. Dakika 8 kati ya dakika 10 alizokuja akiwa amechelewa. Hapo baadaye tushikane mikono tuombe. Oh, pole sana. Pole ziko nyingi. Anakupa pole na huko anakung'onga huko. Anakupa pole, akitoka hapo umeyataka mwenyewe, lakini haya mambo, yaani mambo yako umeyasababisha wewe mwenyewe, alafu unataka kutufungisha sisi. Sifungi ngo. Hey! Angalia mwenzako mwambie that is too much. Alafu mwambie usitundike vinubi vyako. Mimi ninakufundisha maisha kabisa halisi. Kuna wakati kama mtu wa Mungu unatakiwa usimame. Wewe hapa, Yesu hapa, ninyi wawili tu. Wawili tu. Kwa nini? Kwa sababu dunia ina mambo mengine magumu. Magumu kweli. Je, namaanisha usiwaamini watu? Trust them. Lakini lazima ujue wakati mwingine wale waliokuumiza sana ndio wanaotaka waimbie. Waliokuumiza sana ndio wanataka waombee. Waliokuumiza sana. Mara ngapi inatokeaga? Mwanamke anagombana na mume wake, jamaa likienda kazini likaanza kupigwa huko, linarudi kinyume nyume. Hivi mke wangu siku hizi umeacha kuniombea eh? Mbona mambo kazini hayaende vizuri? Ndiyo haendi vizuri kwa sababu yule aliyekuwa furaha yako, wewe umekuwa sababu ya huzuni kwake. Wewe mwanamke siku hizi uko kanisani kwenu unaenda tu, nafikiri hauombi sana, manake siku hizi kuna mambo unayaonaona hayako sawa. Kwani siku hizi umeacha kuniombea wewe?
Uliyenitesa ndio anayetaka nikuombee. Why they do that? They know they need you. Lakini kwa sababu nilikwambia kila jambo unaloliona duniani linatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kila sehemu ambako unajenga kuna anayebomoa. Haleluya. Kila sehemu ambako tunabomoa yupo ambaye anajenga. Maana ndio maana sasa Mungu akatuweka juu ya mataifa. Lengo ni tubomoe, tuangushe na kuharibu, kisha tujenge. Kwa kuna ambavyo vimejengwa na adui tunatakiwa tuvibomoe. Alafu kuna vingine vilivyobomolewa tunatakiwa tuvijenge. Sasa hiyo process huwa inaendelea mfululizo. Kuna ambaye anajenga vya uovu, sisi tunavibomoa. Alafu kuna ambavyo na sisi tunajenga na yeye anashindana kuvibomoa. Sasa wakati wewe ulipokuwa unajenga vinaenda vizuri, jamaa alipoanza kuwa anakutandika maneno, ukaanza na wewe umuombei. Majeshi majeshi. Huwa kuna hatari hizi kwenye familia. Mume na mke wanatakiwa kujenga kakitu, lakini kwa sababu jinsi ambavyo mwanaume alivyo, mwanamke anawaza, mimi si ndio nilimwombea apandishwe cheo? Ukisema hivyo malaika wote wanajibu naam, ndio tulienda kumpandisha kwa amri yako. Sema mama, unataka tumfanyeje? Mwanamke anaanza kusema kuanzia leo nakuvua cheo. Yule malaika anaenda anatoa kanyota kamoja. Akienda kazini kesho kanyota kamebwenguliwa. Jamaa anajifanya mambo yako vizuri tu, akirudi nyumbani amwambie mkewe. Mwanamke huyo anaendelea kuomba, leo ninamuondolea vyeo vyote, vinapukutika vyote. Vikiisha, jamaa anakuwa mpole, anarudi kwa mkewe anamwambia, darling, siku hizi hauniombei nini? Mbona mambo yangu kazini haendi vizuri? Akikutana na kama mwanamke kakorofi kanamwambia, bado ongea na mimi vizuri. Aisee, siku hiyo utapigwa makofi hujawahi kuona. Badala ya kuongea na wewe vizuri, ndio moto utazidi kuwa mwingi. Akirudi si unakuwa tu kama Danieli, anasema uishi milele mfalme, nilikuwa sina hatia mbele zako, lakini wewe ulinitenda mabaya, ndio maana mabaya yote yamekupata, lakini usijali, mimi nitakuombea tena. Nasema hivyo, kuna mambo mengine yakiharibika kwa mume yanaharibika na kwako pia, si ndio? Sababu ninyi mwili mmoja. Na bahati nzuri Mungu alisemaga tu ni mwili mmoja, ingekuwa roho moja ingekuwa shida sana. Ingekuwa roho moja ingelazimika lazima huo unakuja naye ibadani. Akikataa kuja ibadani na ninyi ni roho moja, ndio imeisha hiyo. Lakini unajua Biblia ya ajabu mno, ajabu mno. Akasema mume na mke ni mwili mmoja, lakini roho zao bado ziko mbali mbali. Kwa hiyo kwenye ishi ya Mungu, mume ni mume na mke ni mke. Ngoja niishie hapo. Nataka kusema neno nikawaza kuna wanaume wataachwa alafu baadaye watakuja kunilaumu. Wanauliza, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Tuimbeje wimbo wa Bwana katika mateso? Tutaimbaje wimbo wa Bwana katika matukano? Tutaimbaje? Taarifa njema. Taarifa njema. Ule wimbo unaowaza haufai wakati wa mateso, ule ule ndio ufunguo wa kukufungulia utoke pale.
Wimbo huo huo ndio uliomtoa Paulo na Sila gerezani. Wimbo huo huo ndio uliotikisa misingi ya gereza, akatoka Petro kwa kuondolewa na malaika. Maombi yale yale ambayo kanisa waliomba wakati wa mateso ndiyo yaliyosababisha malaika atoke mbinguni akamfungulie Petro. Lakini kwenye hali yoyote, hata kama malaika akija akafungua milango, akafungua vifungo, ni lazima wewe mwenyewe uvae viatu vyako, uvae nguo zako, utoke umfuate yule malaika. Yule malaika akamwambia Petro, amka, vaa viatu vyako, vaa na nguo zako. Akaamka akavaa, akamwambia nifuate. Akamfuata, wakatoka kwenye geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu, akatokea mtaani. Petro akawaza, je, ninaota? Hakuwa anaota. Ni kwamba kwenye mateso yale, ndugu, kanisa limekaa likaomba kwa bidii. Lakini kama kanisa lingekaa wanalialia, wakasahau, wakatundika vinubi vyao, Petro angekatwa kichwa naye angekufa. Ndio maana kama mtu wa Mungu, jambo la mwisho kabisa ambalo halitakiwi kutoka kwenye kinywa chako ni kuomba, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu. Why? Kwa sababu kwenye kumwabudu Mungu humo kuna uponyaji. Kwenye kumwabudu Mungu kule vifungo vinakatika. Kwenye kumwabudu Mungu huko kuna malaika wanatumwa kutoka mbinguni kwa ajili ya kuingilia ile hali. Ukifika mahali ukawaza ya kwamba nina mateso sana, ngoja nimwache Mungu kwa muda, umeamua kuangamia. Haleluya. Hebu mwangalie tena mwenzako, mwambie usitundike vinubi vyako. Hawa jamaa wakasema, tulikuwa tumechoka, tuko kwenye nchi ya ugeni, katikati ya mito kule, tukikaa na watu tunaona kama hatustahili kukaa nao. Wanaamua maskani yao iwe kwenye mito ya maji, na wakiwa kwenye mito ya maji, habari ya kumwabudu Mungu sio sehemu ya maisha yao. Wakaamua na vinubi vyenyewe tundika kwenye miti, tukae tu kwenye miti, kwenye mito tulie. Sio wakati wa kulia, huu ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Wakati ukiwa unaona giza linazidi kwenye maisha yako, ndio wakati kama mtu wa Mungu wa kusimama ukamtafuta Mungu kwa bidii, kwa bidii kabisa. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Thank you Lord. Thank you. Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Na huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Kwa Biblia inaongelea mtu mmoja ambaye ni mtu kabisa aliishi, mwenye kabila lake, anajulikana ukoo wake, anajulikana nchi aliyokuwa anaishi. Na Biblia inasema huyu mtu alikuwa na wake wawili. Na Biblia inaonyesha wazi kabisa mke wa kwanza alikuwa ni Hana, alafu wa pili alikuwa ni Penina. Lakini Biblia inawatofautisha, inasema Penina alikuwa na watoto, lakini Hana alikuwa hana watoto. Kwa hiyo kwa mtazamo wa kawaida wa haraka haraka, inawezekana mzee Elkana alimwoa Penina kwa sababu Hana hazai watoto. Kwa hiyo ana mke mmoja na mke wa pili. Huyo mke wa kwanza hana watoto. Kwa sababu ya utasa wake akaamua mwanaume aoe mwanamke mwingine ili amzalie watoto. Na alipofanya mwanaume akawaza, nimefanya jambo la usahihi kwa maana alipata watoto. Kwa Biblia inasema Hana hana mtoto, Penina ana watoto. Vitu kadha wa kadha unaweza ukajifunza hapa ya kwamba yule wa kwanza ambaye ndiye mmiliki halali wa ndoa hana yeye mtoto. Kwa sababu ya madhaifu yake yanasababisha wengine wa nje na wanawake wengine wapate access ya kwenda kwa mume wake. Mwanaume naye anaonekana ya kwamba ameoa mwanamke hana ili apate watoto. Sasa kwa sababu hajawapata anaamua kutafuta mwanamke mwingine. Mwanamke gani wewe auzai? Koja nioe mwanamke mwingine. Na bila shaka ungemuuliza Elikana kimoyomoyo atakwambia mwanamke ni watoto bwana. Kitu gani kingine unanifanyia kama hauna watoto? Mstari wa 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Phineas, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu, kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Kwa hiyo kuna vitu viwili vya muhimu. Cha kwanza ni kwamba Elikana anampenda Hana, lakini justification ya kuwa na Penina ni kupata watoto. Kwa hiyo hata akikaa na Hana anamwambia, baby, mimi nakupenda. Kwa Penina mimi naenda tu kwa sababu ya watoto. Haleluya. Hana anamwangalia, anamwambia siku yako inakuja, utakachokutenda utasahau. Kwa hiyo jamaa anakuja anajisemesha, baby, bila shaka Hana anamwambia nenda kwa huyo mkeo mwenye watoto. Kaugomvi ugomvi ka hapa na pale kwenye nyumba kati ya Elikana na Hana. Lakini Biblia inasema Hana anapewa sehemu mbili. Lakini mahesabu ya kawaida tu. Mahesabu ya kawaida, si ndio eh? Mahesabu ya wale watu wa kabila fulani hivi mnaojua hesabu za hela. Tuseme Penina ana watoto wanne. Sawa eh? Tuseme watoto wanne. Kwa hiyo portion moja ya hela labda ni shilingi 10,000. Kwa hiyo Biblia inasema mzee Elikana akienda kwa Penina anampa Penina shilingi 10,000 na watoto wake wote wa kike na wa kiume anawapa kila mmoja shilingi 10,000 10,000. Kwa hiyo obvious, automatically akienda kwa Penina ataacha shilingi 50,000. Akirudi kwa Hana anampa mara mbili. Lakini mara mbili ya Hana peke yake si ni shilingi 20,000 tu. Haleluya. Biblia haisemi alikuwa anampa mara mbili alichokiacha kwa Penina. Alikuwa anampa mara mbili ya kile alichompa kila mtu. Kwa hiyo ina maana Hana anadanganywa ya kwamba wewe ni wa maana. Baada ya shilingi 50,000 imebaki kwa Penina, 20 ndio inayokuja kwa Hana. Ambayo ni mambo ya kawaida yanatokea kwenye familia zetu. Ya kwamba wewe mama muombaji, ikija sana inakuja 100,000, lakini 200,000 imebaki kwingine. Lakini humu ndani kuna vimaneno vya ulaghai. Mwanaume anamuuliza Hana, mbona unalia? Kwani mimi si zaidi ya watoto 10 kwako? Swali rahisi la kumuuliza mzee Elikana, je, unajua anachokipitia mwanamke asiyekuwa na mtoto? Anavoteswa na mama mkwe, anavoteswa na mashemeji zake, ndugu zako hao. Je, unaelewa wewe mzee Elikana? Kwa Biblia inaongelea kana kwamba Hana alikuwa anapendelewa, lakini kulikuwa hakuna upendeleo wowote. Na aliyekuwa amemfunga tumbo ni Bwana. Biblia inasema anapewa mara mbili, lakini Bwana amemfunga tumbo. Kwa Hana isingekuwa tatizo kama Penina angenyamaza. Mstari wa 5, mstari wa 6. Ila mwenzake umchokoza sana hata kumsikitisha kwa Kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ya kwamba tatizo ni Bwana ndiye amemfunga tumbo. Lakini Penina kwa sababu yeye anazaa kila mwaka, anazaa bila mpango, anazaa bila utaratibu, anawaza ya kwamba hao waliofungwa na Bwana hawana maana. Mchana wa leo nina tangazo ya kwamba endapo Bwana hajanibariki leo, haimaanishi ya kwamba Bwana ananichukia. Ingawa Bwana hajanibariki leo, haimaanishi ya kwamba mimi nitakuwa vile nilivyo leo siku zote za maisha yangu. Sitakuwa hivi siku zote. Sitakuwa hivi chini siku zote. Bwana amenizuia nikae hapa kwa sababu kuna vitu ananifundisha. Bwana amenizuia nikae hapa ili kwamba siku kuna kitu kitakachozaliwa, kile kikizaliwa hata aliyekudharau atakuheshimu. Wale ambao walikuona haufai, hata stori yao itaishia pale pale. Bwana amemfunga tumbo, alafu hapo hapo kuna Penina ambaye anamchokoza kila siku na kumsikitisha. Nataka nikwambie, sema kuna watu wengine wameletwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kukuchokoza chokoza ili umlilie Bwana utoke hapo ulipo upande juu. Kwa sababu Wakristo ninawajua, ninakujua binti yangu, ninakujua mwanangu, nakujua wewe kijana. Ukiwa una raha kabisa na furaha, huwa hauombi, hauendi kanisani, hauabudu, haufanyi chochote, lakini kuna namna ambayo Bwana akikufunga, Bwana akifunga biashara, Bwana akafunga mlango wa hela, kila siku ibadani tukija saa 11 upo rima shando rabasetelele hindora hey, ha hiko yalama. Mpaka lini Bwana mateso haya? Mungu utanikumbuka lini? Na kusini nikumbuke, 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 nikumbuke. Pako natunga nyimbo kwenye maombi yale, na hiyo ndio kusudi la Bwana, ya kwamba ufike mahali uanze kulia, umlilie, umtafute, umkamate, umlingane. Asa Bwana umenifunga tumbo, si inatosha jamani? Unamleta tena na Penina. Hapa Mungu alikuwa anajua huyu Hana ukimfunga tumbo na aka kama mwanaume kanavyompenda, hata kuwa hata ibadani hataenda. Wakati wa kwenda Shilo atamwambia, baby wewe nenda tu na Penina, mimi mtanikuta. Lakini Mungu akajua nileta na kapenina kamtukane. Ukituma mtoto wa Penina akikuta amebebwa kikombe cha maji, ananyang'anywa mtoto wa Penina, unakuja kumwagiwa wewe Hana. Sha zawa kwako mtume. Tabia ya kutuma watoto wangu nitakuja nikufinyange nikufukie kwenye shimo. Maneno ya kuudhi. Asubuhi Penina akiamka anakuja kukugongea. Alo, tasa wa mume wangu upo? Maneno ya kuudhi, ya kuchokoza. Akikuona unapita anamwambia, wewe tasa wapi asubuhi asubuhi? Siku mzee Elikana akilala kwake, Penina anakuja kumuuliza, hivi bado tu hajakubebesha mimba? Siku mzee Elikana akimwambia naenda kwa Hana, sasa huyu anakula kula tu vya bure, hana maana yoyote. Hivi unampendeaga nini? Utajua atakapozaliwa Samueli, utajua anampendeaga nini. Kwa hiyo Mungu akawaza, amemfunga tumbo Hana, lakini Hana bado haombi. Kwa nini? Mzee Elikana si bado yupo? Bado anampenda, anambembeleza, baby, mimi si zaidi ya watoto 10 kwako. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie that is too much. Mwambie usitundike vinubi vyako. Nimalizie kusoma hapo. Anasema ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Yaani ukitoka ibadani, Penina haendi ibadani. Ukirudi, Penina yupo. Wewe wakulialia, leo umemwomba nini huyo Mungu wako? Ila lakini jamani, na wewe si umwombe basi akupe hata mtoto kamoja kadawa. Penina huyo. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie wacha waseme sana.
Wakati wao wa aibu unakuja. Kwa hiyo huyu mama akitoka ibadani, Penina yuko pale. Yaani Penina alikuwa amesimama kama shetani yani. Lolote unalolifanya kwa huyo haliwezi likamfurahisha. Huwezi kufanya lolote likamfanya ajisikie vizuri. Kwa nini? Amewekwa na Mungu kuwa kichocheo cha wewe kuomba. Amewekwa na Mungu kuwa kichocheo cha wewe kumtafuta Bwana. Amewekwa na Mungu ufike mahali ukatae hiyo hali unayoipitia. Si uniambie amen. Mimi nasikia tu nakwambia tu kwa sababu ndio mbingu inasema. Sina neno zuri la kukwambia kwamba mwanangu nakutia moyo, haya matatizo yataisha. Yataishaje na Penina yupo? Yataishaje na wewe Shilo hauendi? Yataishaje wakikutukana unakaa unajifungia? Yataishaje na wakikutukana unakimbilia kwa mama mkwe mara moja? Yataishaje? Yataishaje akikwambia wakikata tu simu ushapigia shoga yako kuyaeneza? Yataishaje? Yataishaje? Who is your first on call? Who is your first on call? Unamwita nani wa kwanza ukipatwa na jambo? Mama, leo kaniambia macho yangu ni kama nyau. Hivi kweli mama, macho yangu yanang'aa usiku kweli gizani, yani mama, yani mimi hata simuelewi. The first on call, your mom. Your first on call, your mom, your mother-in-law. Your first on call, your uncle. Your first on call, your best friend. Yani leo kaniambia hivi na hivi, yani nimekata tamaa sana. Nimekata tamaa kweli, yani najisikia kumchukia. No, no. Don't do that, my daughter. Don't. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie usifanye hivyo, usifanye hivyo, usitundike kinubi chako. Mwambie badilisha first on call wako. Change your first on call. Tell them change your first on call. Badilisha. Unayempigia simu wa kwanza ni nani? Isimama hapa. Alo mbinguni, alo mbinguni, nataka gari, nataka gari. Alo mbinguni, alo mbinguni. Penina kanitukana, Penina kanitukana. Na yeye msemee. Hebu sema alo mbinguni. Penina amezidi. Halo mbinguni, halo mbinguni, nataka gari, nataka gari, nataka gari. Halo mbinguni, halo mbinguni, nataka mke, nataka mke. No, sio kila wakati wa kuomba hayo. Kuna wakati mwingine unatakiwa ukiwa peke yako chumbani unapiga simu. Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Unasema leo napiga simu kutoka mtaa fulani, nyumba fulani, nimejifungia chumbani, kuna adui ameniinukia. Leo nimepiga simu sio kwa ajili ya kuomba gari, sio kwa ajili ya kuomba nyumba, ninakusemea, ninamsemea yule mwanaume niliyemwomba miaka 3 iliyopita amegeuka, amekuwa mwiba. Leo napiga simu sio kuomba unipe mume, napiga simu kumsemea ya kwamba baba, huyu mwanaume na yeye ni mwanao, angalia anavyonitenda. Leo nimepiga simu, ninataka msaada wako, ninahitaji msaada. Hawa ndugu zangu ambao nimezaliwa nao kwenye nyumba moja, leo napiga simu sio kwamba naomba ndugu, na wasemea hawa ndugu zangu. Huyu mwanamke ambaye amemchukua mwanaume, amekuwa mke wake wa pili, napiga simu kumsemea, alafu mbingu itakaa itapanga utaratibu wa kudili naye. Haleluya. Kwa hiyo Hana, Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli? Chakula kinapita wapi chakula? Nimeshalia mpaka koo limefunga. Nimeshalia mpaka tumbo limesinyaa. Chakula kinapita wapi wewe mzee Elikana? Je, unajua mwanamke asiyekuwa na watoto? Basi ningekuwa sina watoto, lakini hiki kipenzi kiki. Unawaitaga majina mbalimbali. Basi nisiulize manake takukumbusha mambo yako ya zamani. Hebu tuendelee. Sema sema amen.
Anamuuliza, kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Wewe Elikana, ni kweli hujui? Hujui maneno aliyokuambia Penina wewe jana kuhusu mimi? Hujui mambo ambayo watoto wa Penina wananifanyia? Hujui? Hujui mambo unayoyafanyia wewe mwenyewe ukiwa kazini? Hujui? Unaniuliza kwa nini na huzuni? Kumbe wale ambao wanatutesa huwa wakati mwingine hata hawajui kama wanakutesa. Hawajui kabisa. Ndio maana wengine wanasema unakasirika bure tu. Sikasiriki bure. Umesababisha nikasirike. Lakini nataka nikwambie wewe mkasirikaji mwenzangu ya kwamba hata kama ukikasirika haina maana, haitakusaidia. Matokeo yake afya yako itakuwa inaharibika. Penina azidi tu kunenepa. Kwa nini? Wala ambao wanakuudhi huwa usiku wanalala ram starehe. Ukiwa unahangaika na maneno yao, wao wamelala fofofo. Ukiwa unaota ya kwamba wamegeuka, wamevaa mapembe, wanakukimbiza kama mang'ombe, wao wanaota wamekufukia shimoni na wanarukaruka kwenye shimo lako hivi, wanakufukia, wanaota. Chakula ulichokikataa wewe kwa mume wako, akipiga simu anasema, Aishe, na siku ya tatu leo, yani mke wangu amekuwa mkali. Wewe bana, leta hizo nyama tupike huku, unahangaika naye nini? Sinapelekwa, anaenda kula. Unamwona mwenzako kanona, wewe hebu mwangalie mwenzako, mwambie huwa kuna namna ya kudili nao. Kwa sababu tangu umeanza kumuita majina haijasaidia. Mara ya mwisho umemuita kinyamkela, ukamuita nyau, ukamuita nguruwe, ukamuita sijui majina gani, umemuita shetani, umemuita devo, umemuita nani, umemuita kila jina na hajabadilika, anaendelea kunenepa tu. Mwambie mwenzako usitundike vinubi vyako. Mwambie nyanyuka, twende zetu Shilo. Hapa ni Shilo leo, tutawasemea kwa jina la Yesu. Anasema kwani moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Baby, am I not better than 10 children to you? Why are you so sad, baby? Get up and eat. Siku nyingine Elikana anainuka, anampikia. Enda kununua maandazi ya Azam na chai ya rangi Penina ale. Lakini hayapandi maandazi na chai ya rangi. Kinachotakiwa ni mtoto azaliwe humu ndani.